Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imepuuzilia mbali madai kwamba inanuia kuipendelea serikali katika kesi inayohusisha mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia anayeshutumiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi.
Akizungumza baada ya kuongoza kikao cha kamati ya utekelezaji mfumo wa kanuni za kiuchaguzi kilichoandaliwa jijini Nairobi, kamishna wa IEBC Mukhwana Alutalala alisema tume hiyo inaazimia kutoa uamuzi usioegemea upande wowote bila mwingilio wa kisiasa.
Siku ya Ijumaa, kamati ya utekelezaji mfumo wa kanuni za kiuchaguzi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC iliandaa kikao cha kusikiliza kesi inayomhusisha mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia. Kwenye mkutano huo uliochukua muda wa zaidi wa saa 6, kamati hiyo haikutoa uamuzi mahususi kuhusiana na kesi hiyo ambapo Wanjiku Muhia anashutumiwa kwa kosa la kiuchaguzi. Wakati wa mkutano wa hadhara huko Ol Kalou tarehe 14 mwezi huu, kamishna wa IEBC Mukhwana Alutalala awali alikuwa amesema kuwa mshtakiwa hakutii miito na hakuomba radhi kwa kuchelewa.
Our secretary to the committee has confirmed that we have not been favored with any confirmation that she'll be in attendance, nor a phone call to indicate that she might be on the way, but she'll be late. And therefore, in the absence of any confirmation, the law must never be defeated.
Saa chache baadaye mawakili wanaomwakilisha mbunge huyo waliwasili kwenye kikao hicho, lakini wakadai kwamba walizuiwa kuingia kwani walikuwa wamechelewa.
And you can see, you can read that the fact that they were not ready to hear us. They wanted to make a kangaroo court, make their own determination. But again, we thank the court because our courts are waiting for us.
We were held here at the reception, and so the question of coming late again was again addressed. But as at now, we have left them proceeding.
Mawakili hao wanadaiwa kulishtumu jopo hilo kwa kuegemea upande mmoja, kukosa usawa na kuafikia uamuzi dhidi ya mteja wao kabla ya kumsikiza.
We have the kangaroo court well oiled and the wheels are rolling, but we have indicated that we have declined this jurisdiction on the basis of the constitution of that particular committee.
We urge them to subject people to fair hearing. In the event of there is no fair hearing like what we've seen today, we always have the right to appeal and we'll be moving to higher court.
Mawakili hao wakiongozwa na Kiragu wa Thuta Ndegwa Njiru walijiondoa kwenye kesi hiyo baada ya kamati hiyo kupinga ombi la kuiahirisha.
Chairman is out of the country. He could not join the session virtually. So another person who is pretending to be the chairman sat on the chair seat. So at the right time, before the right forum, we will come.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.